Yes, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo yote ya kimichezo ambao kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa, Shabani, uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ramadhani karimu, swaumu inaenda vizuri barabara na kila kitu kiko vizuri inshallah.
Kila kitu kiko sawa sawa. Shabani, tuanze na hili ambalo siku ya jana tuliweza kuiona kamati ya masaa 72 iliweza kutoa adhabu mbalimbali. Ukiwa kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na zile adhabu zilizoweza kutolewa, wewe una kipi cha kuzungumza?
Kwanza kamati ya ovyo. Kamati ya ovyo, kamati ambayo nahisi kuna watu wako nyuma yao ndo wanawa control kwa kutoa maamuzi. Kwa sababu Simba tukatai wachezaji wetu kupewa adhabu. Tunajua kabisa kuna baadhi ya vitu wamekubaliana na vilabu vyetu na ndo kanuni zikawekwa kuelekea kwenye ligi. Tumefungiwa Jonathan Sowah mechi 5, tumekubali. Tumefungiwa Alassane Maodo Kante mechi 5, tumekubali. Tumefungiwa Suleiman Mwalimu Gomez, mzee wa goli la kukataliwa, tumekubali kwa sababu tumeona makosa aliyofanya. Mbona wengine hawapewi adhabu? Swali letu ndo liko hapo. Ndio maana tunasema kamati inamilikiwa na watu nyuma, kwa sababu Djigui Diarra mechi ya nyuma mwiko na Mtibwa KMC Complex alidaka mpira. Alipodaka mpira mchezaji wa Mtibwa wakati anaondoka kwenye eneo la tukio, Diarra kaenda kamsukuma yule mchezaji mpaka akadondoka chini. Kamati ya masaa 72 haijatoa adhabu. Kamati ya masaa 72 tumemwona Ibrahim Bacca mechi dhidi ya JKT Tanzania. Kuna mchezaji wa JKT ni si Alimsengi si ni nani, kataka kwenda kufunga, Diarra kadaka mpira, Bacca kaenda kamkunja Msengi, kamfanya kama mwanawe kwa kutisha na ngumi. Kamati ya masaa 72 haijatoa onyo lolote na wala haijatoa adhabu. Kamati inamilikiwa na watu, hatuitaki. Inamilikiwa na watu.
Inawaumiza Simba?
Kamati inamilikiwa na watu. Sisi tunataka sheria zifuatwe. Kama kanuni ziliwekwa, kosa likifanyika wafungiwe. Nimekutajia wachezaji wetu hao. Kuna mtu wa Simba kapinga. Mpaka Gomez mwalimu mzee wa goli la kukataliwa kafungiwa. Umeona watu wa Simba tumepinga? Kwa nini wengine wapewe adhabu? Nimekupa mifano miwili. Diarra mechi ya Mtibwa iliyochezwa KMC Complex kamsukuma mtu wakati kashada kampira mkononi. So kosa. Hakupewa kadi na wala kamati ya masaa 72 kumhukumu. Ibrahim Bacca juzi mechi dhidi ya JKT kwa Ali Msengi kamfanya kama mwanawe kwa kumdhalilisha, kamkunja, kamtishia kumpiga ngumi. So kosa. Kama sheria za mpira ukiinua daruga tu 6 zikaonekana ukakusudia kumpiga mtu, hata ukimkosa unapewa adhabu. Au uongo? Kwa nini yule ametishia ngumi na hakuna adhabu? Yaani kama hakijatokea kitu. Kamati iko nyuma ya watu. Hatuitaki hiyo kamati wale askari. Ondoa hiyo kamati yako. Leo mwamuzi kafungiwa miezi 6 na kamati ya masaa 72. Kwanza wamekiri lile goli ni goli.
Ni goli ya halali.
Lakini la pili wamefungia miezi 6. Kamati ya ovyo. Ovyo. Mwamuzi ambaye kaumiza watu wengi. Mwamuzi ambaye katunyima haki yetu. Mwamuzi ambaye kafanya maamuzi ambayo amekusudia tokea kutoka nyumbani. Unamfungia miezi 6. Waamuzi posho zao hazifiki 500,000 kila mechi. Wamempigia hesabu miezi 6 sawa sawa na ligi itakuwa inakaribia kuisha. Anapigiwa kila mechi, unapewa posho 300,000, unapewa hela yako, unatulia nyumbani, maisha yanaenda, sisi tunalia. Nani atasikiliza vilio vyetu? Kama kamati ya masaa 72 kuna watu wana ilimoti. Wana ilimoti.
Wewe Shabani ulitaka apewe adhabu gani?
Aondolewe kabisa, hafai. Aondolewe kabisa Kasimu Mpanga, hafai. Hafai. Anaua mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania unaendeshwa na Watanzania wenye uchungu na wanatoa pesa zao na walipa kodi. Bakhresa analipa kodi ya nchi hii, ana timu Azam. Mohamed Dewji ana Menteli. Mohamed Dewji analipa kodi. Ngoja. Ghalib Saidi analipa kodi. Anaongoza timu. Na wengine.
Hawa ni Watanzania wanaelipa kodi ambazo hela yake nyingine inakuja kuendesha vilabu vyetu. Kwa nini mwamuzi kwa posho ya 300,000 atuumize sisi? Alafu namfungie miezi 6. Ondoa huyo Kasimu Mpanga akapanga matokeo na familia yake. Hatumuhitaji kwenye mpira wa Tanzania. Ni mtu ambaye anaua mpira wa Tanzania. Wale Skalia hawa watu ndio wanavunja heshima yako. Kamati zako za ovyo. Waamuzi kila siku waamuzi, waamuzi. Kasimu anajua kafungua miezi 6. Atarudi baada ya miezi 6 kuja kufanya tena kile alichokiacha. Kwa sababu hizi timu bado zipo na matajiri waliomtuma ile kazi bado wapo. Futa huyu mtu kabisa katika ramani ya uamuzi. Akachezeshe mdako au lede ile ya kina mama au mchezo wa kuruka kamba, ila sio mpira wa miguu.
Shabani, baada ya kamati ya masaa 72 kutoa adhabu mbalimbali, Ali Shabani Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti watu wakiwa wanacheka na kusema kwamba goli halali la kwenye makaratasi. Hii
Lazima adhihaki kwa sababu ya hivi vitu vya ovyo wanavyovifanya. Kama mwamuzi kakataa goli halali unafungia miezi 6, yeye atashindwa kutamba. Goli si alifungwa yeye? Kwa nini asitambe? Hata ningekuwa mimi ningetamba. Kwa sababu anajua waamuzi na watu wengine wote wako chini yao. Mpira huwezi kwenda hivyo. Wale mzee wangu. Wallace Karia, watu wanaharibu ficha yako ulioitengeneza. Kamati za ovyo, waamuzi wa ovyo. Ulitumia siasa kusema mtu akikosea unampeleka jela. Hamna sheria hiyo. Sheria ya kumfuta moja kwa moja ipo. Muondoe akapambane na maisha mengine. Uamuzi hata kwenye redio na mdako upo, akachezeshe huko, sio huku kwenye mpira wa miguu. Hawezi Kasimu Mpanga, ondoa kabisa. Ondoa kabisa.
mpaka hivi sasa gap la alama linazidi kuwa kubwa.
Ligi bado ndio kwanza tumecheza mechi 10. Hata KMC anaweza kawa bingwa. Kimpira hata KMC anaweza kawa bingwa. Mimi sizungumzi polo, mimi nazungumza mpira. Kimpira hata KMC anaweza kawa bingwa. Kuna mtu anategemea Man United anaweza kuwa Big Four. Kimpira. Ila kama unazungumza kishikaji, basi wao mabingwa kwa sababu wametupita pointi 8. Ila ukizungumza kimpira hata KMC anaweza kawa bingwa ambaye anaburuza mkia.
Leo mnyama Simba anashuka uwanjani.
Zidi ya B19 Si timu ya wapi ile? Maana jina lake tu 19. Sasa nimeona kuna vijana wetu wengi wa Simba Simba pale. Sio wamekula ajira pale, lakini tuambie sisi kila mechi kwetu ni finali. Hatumdharau mdogo, hatumdharau mkubwa, sababu mpaka wamefika pale wanacheza na sisi leo 16 bora. Kuna watu walioondoa. Waje vizuri, wakija vibaya tutawapa adhabu kali. Yes.
Simba imeanza kujipata sasa.
Simba tunajipata miaka yote, hatujawahi kukosa kujipata. Ila figisu za ovyo ndo zinatufanya. Ndio maana hata Zanzibar watu Guantanamo walisahau kama lile gereza wao ni wafungwa, afu si tuna nyapala na mkubwa wa jela. Wamechunguza, wameona walichoenda kukifanya. Wameenda kutoboa matundu nyuma ya chumba chetu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote walivyovifanya, walitaka watufunge ili waweze kuweka mabango. Tumewafunga mara 7, kumbe ndio design zao. Safari hii tumewaziba kila kona, tumewazuia kila kona. Walitaka tupite mlango wanaotaka wao. Na hao mambo tunafanya sisi, wao wanafanya. Washaruka sana ukuta.
Mnyama ametozwa faini.
Kawaida sana. Hatukatai. Tuambie viongozi kutoka moyoni. Viongozi wetu wekeni mkeka, tutalipa milioni 22, hatuna shida. Sio shida zetu wana Simba milioni 22. Watu sio watakaenda kumalizia nyumba zao, mabati yanavuja kwa sababu ya mvua. Tutatoa milioni 22. Kamati ya masaa 72 wataka kumalizia nyumba na kununua magari mengine. Tutatoa milioni 22. Viongozi wekeni mkeka, tutalipa, ila hawatendi haki. Haki hamna. Kamati ya ovyo. Kamati ya ovyo. Huwa hiyo kamati Wallace. Wanakuvunjia heshima yako. Kamati ya ovyo.
Kamati ya masaa 72.
Ya ovyo. Ovyo kabisa. Kamati ambayo haina msaada na mpira wa Tanzania, haina, wanaangalia maslahi yao binafsi ya ovyo. Futa huko hiyo kamati. Huyo Mpanga sio akapange matokeo na familia, toa huyo Mpanga. Hatutaki watu wa ovyo kwenye mpira sisi. Umeona mechi ya Zanzibar? Kuna watu wametoka mpaka Ulaya kuja kuangalia mpira. Kwa nini Kasimu Mpanga aende kupanga matokeo? Toa huyo mtu afai. Ondoa kabisa.
Amewanyima wana Simba goli lao.
Ondoa kabisa. Siku Simba lile goli linakataliwa, kuna watu wamepoteza maisha kwa sababu ya Kasimu Mpanga. Yeye nani? Ondoa kabisa, afai takataka, ondoa. Ondoa kabisa mtu, ondoa. Mpira wetu ili ukue, ondoa huyu mtu, ondoa.
Na sio huyo na mwingine, ondoa.
Nini kifanyike sasa Sheikh?
Watafute waamuzi waliokuwa bora. Wakishindwa waamuzi wa Tanzania kama wako bora, tafute waamuzi wengine hata Afrika Mashariki na Kati, Uganda, Rwanda, Burundi, waje wachezeshe mpira. Lakini waamuzi wa hapo wanatoka nyumbani wakiwa na matokeo. Kasimu alikuwa kabisa na matokeo. We Kasimu, we Kasimu. Kasimu uliotoka nyumbani na matokeo yako mkononi. Sasa tukwambie Kasimu, hatukuhitaji kwenye hii ligi. We sio mwamuzi, we mchumia tumbo, ondoa huyu mtu. Hafai kabisa.
Lakini amepewa adhabu ya miezi 6.
Miezi 6 sasa anatumikia alichopewa. Miezi 6 si ligi. Tena kabla haijaisha. Anapigiwa hesabu tu. Kasimu ungebidi katika ligi zilizobaki mechi 20 ungechezesha mechi 10. Mechi 10 kila mechi posho 300,000. Bei gani unapewa, unakaa pembeni, unaongezewa na bonus, unakaa pembeni. Sisi goli ametunyima, anatulipa nani? Ondoa Kasimu Mpanga. Katoka nyumbani anajua anaenda kufanya nini uwanjani. Hafai, hafai.
Soma kosa kibinadamu.
Hakuna kosa la kibinadamu la vile. Kasimu kafanya makusudi. Kakusudia kutunyima lile goli. Leo ndio maana hata huyo nani ali nani sio ali nani huyo? Anaongea ongea kwa sababu hao ndio wanaenda kuwa pasifu. Wanajua kesho na kesho kutwa wanakaa nao, wanamalizana nao, wewe chezesha tu tutamaliza sisi. Sasa hii tutamaliza isiwepo. Wale skalia weka sheria, waamuzi kama wale unawatoa kwenye ramani. Bora mechi zichelewe, waamuzi wawe hata 10 tu. Wale wanazunguka hao hao. Kuliko kuwa na waamuzi lundo mizigo. Ondoa huyu mwamuzi, ana shughuli na mpira Tanzania.